Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Muunganishe Nay ili asikie malalamiko. Simone.
Cha kwanza kabisa naomba nikujibu jitu la kale na kufahamu, so uta kidogo, umeelewa? Pili, unajua kabisa mimi sipangiwi cha kuongea na mtu. Mimi ni mwanamuziki na hiyo ndio icon yangu. Chochote ninachoona natakiwa kuzungumza, nazungumza na kuzingatia misingi, sikurupuki tu from nowhere nikaonekana nimemdhalilisha mtu. Cha tatu, wewe ndio bouncer, moja kati ya mabouncer wanaodhalilisha hiyo tasnia ya mabouncer, kwa sababu ukiona tu kuna sehemu kuna bia, wanakuchukua hata kwa bia, unapewa bia, wewe unaenda kulinda watu kwa baa. Umenielewa? Yaani wewe ni mmoja kati ya watu wanaodhalilisha hiyo tasnia ya bouncers. Hakuna asiye kujua. Bia tu unaenda kufuata maPDG, kesho asubuhi anakupa 3,000 4,000. Mzee, tuheshimiane. Matatizo yako binafsi usiyajoin kupandikiza chuki kwa mabouncer, kwa hawa mabouncer ambao wapo humu ndani. Kwa mwenye kujielewa atakuwa amenielewa nimezungumza nini. Wewe una tatizo binafsi na mimi, deal na mimi. Unajua kabisa usitake kuingiza chuki zako binafsi kwa watu wengine. Na nakukumbusha, haunimudu, hauniwezi, yatakukuta.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa, lakini kitu kikubwa kilichotuleta kuja kumtembelea bouncer huyu ni kwamba kumekuwa kuna issue kubwa sana ambayo imetrend kwenye social networks, na yote aliyoianzisha anaitwa Ney wa Mitego. Alikuwa akizungumzia kwamba mabouncer siku hizi wameshuka thamani, wamekuwa wakichukuliwa kiwepesi sana na watu tofauti tofauti, ni kutokana na mabouncer wengi kuonekana wakiwa wanawalinda hata watu wa kawaida. Niko na moja ya mabouncer, atajitambulisha anaitwa nani, anajishughulisha na nini na atokee gym gani. Mambo vipi bro?
Ase salama.
Unaweza ukatuambia unaitwa nani na issue zako za mazoezi unapigia wapi?
Mimi naitwa Frenki, lakini jina langu ambalo watu wengi ambao limetapakaa Jitu la Kale. Jitu la Kale ndo jina ambalo ukiuliza mtu yote Jitu la Kale atakwambia Jitu la Kale, utakumpata, nenda sehemu fulani utampata. Yeah.
Jitu la Kale. Brother, ulianza shughuli zako kwanza, kitu gani kwanza kilikuvutia wewe mpaka uanze kufanya mazoezi namna ya kutengeneza mwili namna hii?
Mimi kitu ambacho chovutiwa na mazoezi au kutengeneza mwili kwa kutokana na nilikuwa nimempenda mtu mmoja anaitwa James Bond. James Bond nilikuwa muona anodi mwili wake jinsi alivyokuwepo toka nikiwa shule. Nilikuwa napenda da, hivi mimi naweza nikawa mtu na mtu nikawa kama yule mtu pale au nikawa kama yule jamaa. Kwa hiyo nilikuwa nampenda sana yule jamaa. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku nilivyozidi kwenda nikajikuta najitengeneza ni baadaye nilipotoka kijijini mkoani nilikuja Dar nikajikuta nazidi kukutana na wale watu ambao wanajitengeneza. Basi na mimi nikawa naendelea kujitengeneza polepole mpaka mwisho wa siku nikajikuta sasa nimekamilika.
Mwili wako, muonekano wako, actually watu wengi wakikuona najua wanaweza kuwa wanakuogopa. Hujawahi kukutana na maswaibu kutokana na namna ambavyo unaonekana?
Mimi nashukuru Mungu kitu kimoja, tangia nimeutengeneza mwili wangu mpaka leo hii, kwa kweli sijawahi kugombana na mtu yoyote na hakuna mtu yoyote alionishuku kwa baya, kwa sababu na nimejitahidi sana kujijengea maisha mazuri au kujijengea muonekano kwa jamii, ili kila mtu ananiona anakuwa rafiki yangu. Na sasa nikiwa mtaani nikitoka, na mimi sio mtembeaji sana. Mimi mara nyingi sana niko tu ndani, nikitoka labda kwenye shughuli zangu binafsi, nimetoka kwenye mihangaiko au nimetoka nimeenda gym, nimerudi, sababu mimi sio mtu sana vijiweni vijiweni sana, hapana. Kwa hiyo lakini nashukuru hata ninapoishi watu wote walionizunguka au jamii iliyonizunguka hakuna hata mmoja alionyesha kidole kwa kweli. Hata kuna zile kauli sasa mabouncer sijui hivi na hivi, mabouncer anafanya hivi, sijui wakorofi, sijui anapiga watu. Ni kweli vitu vipo, lakini mimi binafsi mimi kama mimi haija kunitokea.
Mazoezi ni kitu ambacho kinakusaidia wewe mwenyewe kiafya, lakini pia mazoezi yanaweza kukusaidia kwa sababu mwili wako ni actually unavutia, wanaweza kukutumia kwenye videos mbalimbali, na pia nyewe huwa mnatumika kuwalinda baadhi ya watu, yani nasema kuwasaidia kama security. Kutokana na zoezi unazofanya, ushawahi kuingiza kipato Kutokana na mwili wako kuwa hivi?
Kwa kweli tangia nimeanza kuwa na mwili kama hivi, nishafanya kazi baadhi ya vilabu vingi, yani klabu nyingi ambazo kuuza mabaa, makasino, nishafanya kazi sana humo. Umeona? Nakuwa napata baadhi ya kipato, lakini bado ilikuwa kinikizi mahitaji yangu. Umeona? Kwa nikazidi tena kuona mbona nazidi kufanya mazoezi magumu, umeelewa? Alafu nakuta nakula kwa shida, umeona? Lakini tayari sababu kitu kishaingia kwenye damu. Na nikaona kwamba mimi sasa hivi ajira yangu mimi kubwa inanifanya niishi ni mazoezi. Na ajira yangu kubwa ambayo familia yangu inabidi ile mama watoto ni mazoezi. Nikuna acha niendelee kupambana mazoezi. Iko siku najua Mungu ataniongoza nitapata kipato.
Ajira yako kubwa ni mazoezi na mazoezi ndo yanakuingizia kipato, umesema hivyo.
Yeah.
Sasa Ney wa Mitego ametumia Instagram yake, ameongelea kwamba ninyi watu ambao mnafanya mazoezi mnatumiwa vibaya. Yaani wewe unaenda gym, unahangaikia chakula, unahangaikia mambo mengi kwa ajili ya kujitengeneza, lakini anakuja mtu ambaye mpaka madanga anasema wanawatumia. Na amefikia mpaka hatua amewambia mnakuwa mnachukuliwa kama, sipendi kutumia ile neno, mabinti ambao wanajiuza uwanja wa fisi. Unaweza kaongeleaje swala hili ambalo amesema Ney wa Mitego?
Mimi binafsi nilivyokuwa nimeingia kwenye Instagram nikakuta ile kitu. Nikaisikiliza, nilikuwa bado sijaelewa vizuri, ilibidi sasa ni download. Umeelewa? Niingize kwenye simu yangu ili nitulie, niangalie, nisikilize vizuri. Kwa hiyo bila kuifuatilia nikagundua kitu kichongeleka sio sahihi. Umeelewa? Alafu nikacheki mtu anaongea hili swala ambaye ni mtu ambaye hata yeye mwenyewe pia katika shughuli zake anazozifanya au shughuli zake anazofanya anaishi mjini au familia yake inaweza kula, anategemea mabouncer au anategemea bodyguard. Umeelewa? Hawezi kuandaa tamasha lolote bila kumuita bouncer aje akae pale. Uwezo wa kumchukua polisi aje asimame pale hana. Umeelewa? Kama polisi atakuja kuangalia tu, lakini sio kwa udhibiti ambao unaotakiwa. Kwa hiyo bouncer lazima awepo pale ili afanye ile kazi, adhibiti uhalifu pale, ili hata yeye ile shughuli yake isiharibike, ili aweze kupata kipato. Umeelewa? Kwa hiyo hata mimi nilivyokuja kuona vile, sisi tuna group letu linaitwa Bouncers Dar es Salaam. Umeelewa? Bahati nzuri na wale walikuwa wakalipata ile swala, wakaliingiza kwenye group. Umeona? Likaanza kujengewa hoja nyingi sana, na mwenyewe nikiwa mmoja wapo. Umeona? Kwa kweli ile swala binafsi mimi limeniuma na liliniuma sana, kwa sababu mimi ni mmoja wapo wa mtu, kiufupi mpaka sasa hivi ni mtu ambaye nishakufanya naye kazi. Umeelewa? Nishakufanya naye kazi kwa miaka kama 4 5. Yaani mimi nimeanza kujuana naye tangia anatoa nyimbo inaitwa Mziki Gani na Diamond. Nilikuwa naye, umeelewa? Tumeenda wote mpaka tumeshoot pale New Africa, niko naye. Toka hapo tukaendelea kuwa naye, bado tukaja tukapotezana. Umeelewa? Kuna siku moja alikuwa na show siku moja inaitwa Mikasa. Pale Tabata. Mimi nilikuwa nimeenda kule. Umeelewa? Yaani sio kwamba nilienda kwamba nimeenda nimeitwa, no. Mimi kwa rafiki yangu yuko pale, anaitwa Omari, nilienda kama kumtembelea. Bwana leo jamaa kuna show, nilikuwa nimeenda kama kumtembelea. Kwa kweli nikaona huyu si mshikaji wangu wa Manzese, umeelewa, home. Ibidi nisaidie kwa vurugu micha pale. Umeelewa? Hakunipa hata 100. Nilimsaidia sana. Umeelewa? Kwa kweli mwisho wa siku alitena alikuwa na jamaa mmoja kwa meneja mawazo. Alikuwa naye. Baadaye kule akaniambia tuondoke wote. Tukaondoka. Alikuwa jamaa mmoja anaitwa Kudabua ambaye ndio dereva wake. Umeelewa? Baadaye akaniambia sababu namba yangu bwana. Bwana chukua namba ya Jitu. Kwa hiyo mwisho wa siku nikapigiwa simu. Bwana jamaa ameelewa kazi yako uliyoifanya pale, jinsi ya kudhibiti wale shughuli ya pale mpaka mwisho. Kweli akanichukua tukaanza kusafiri. Kwa tunaenda mikoani nafanya kazi. Labda kiufupi Tanzania hii nimeimaliza kwa kupitia yeye. Umeelewa? Lakini mpaka ukiangalia kuna video zake baadhi, kama ile video alisema Nyerere, niko pale kwenye ile video pale mbele na mabouncer kama wawili tena pembeni. Kuna nyimbo inaitwa Makuzi, kumbuka kama ilifungiwaga ile nyimbo. Kwamba inasemekana ilikosa maadili. Ilifungiwa ile nyimbo. Kuna nyimbo inaitwa Sijalewa. Naye nipo pale kwa jamaa kani, kwa jamaa nimembeba yule msanii wa nani yule wa Maina kuambia anaitwa Kobelo. Umeelewa? Lakini bado sikuona mafanikio yoyote.
kwangu, kwamba alikuwa anafanya kazi ambayo haina maslahi. Sasa sijajua kwamba alikuwa anatumia ni ushikaji au alikuwa ananitumia kwamba ndio kama anavyosema kwamba ni bouncer wa Wanja Afisi, sijui, sikuelewa.
Kwa maelezo yako hapo umenipa maswali mawili ambayo bado nahitaji kujua kutoka kwako. Moja, umesema kwamba alikuwa anakutumia, alikuwa hakulipi kipato kizuri. Kwa maana hiyo Ney alikuwa hana uwezo wa kukulipa wewe.
Ya of course siwezi kujua kwamba ni uwezo hana au ni ubaili, kwamba ndio ile kwamba alikuwa anaona kwamba sina thamani. Sikuweza kupata jibu. Umeelewa? Mpaka mwisho wa siku nikaona sasa, mpaka sasa nakuta familia yangu na mama yangu nagombana naye. Mama ananipigia simu na shida shilingi 10,000, ajikuta sina. Alafu ananiambia, sasa unasema una 10,000, mbona unaniambia uko Mwanza? Unaniambia uko Mpanda. Umeelewa? Unaniambia uko Kigoma, uko Tabora, uko Bukoba. Kwa nini? Umeelewa? Kwa sasa ilikuwa sasa nazidi kuwa na wakati mgumu. Nakuta sasa huko nakokaa nako mimi naishi nyumba ya kupanga. Nadaiwa kodi, nagombana mama mwenye nyumba. Mimi nasafiri naenda kwenye show. Narudi mama mwenye nyumba anataka nimpe hela. Anakuta mimi tena sina hela. Sasa najikuta nazidi kufanya nini? Nazidi kuumia. Umeelewa? Mwisho wa siku nikaona acha kila mtu aishi na maisha yake.
Baada ya kukutana na ile video ambayo Ney alikuwa amepost kupitia Instagram, na wewe ni mtu ambaye ulikuwa una ukaribu na Ney, ulijaribu labda kumpigia brother, umefanya hivi, hii kitu sio poa, labda ulijaribu kuwasiliana naye?
Labda kiufupi mimi toka nimeachana naye tumegombana kuhusu majukumu yake. Sawa? Labda toka hapo akaniblock kwa sababu aliniblock kwenye namba yangu, akaja akaniblock Instagram. Umeelewa? Kwa hiyo baadaye nikaa hatuna mawasiliano yoyote. Ikaenda sababu mamake ni mtu mmoja alikuwa kama alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana. Hata kama akimpigia simu naye ampata anitafuta mimi. Bana ndugu yako yuko wapi? Ndugu yangu yupo amepumzika. Bana vipi mlikwenda mmefika salama? Tumefika salama. Umeelewa? Mpaka mara ya mwisho tumetoka kwenye show Mwanza. Ilikuwa ile show ya mziki mnene. Yeye alipita na ndege, sisi tulikuwa tunarudi na private. Nikamtumia mpaka message, bro unaondoka mimi sina hata 100. Nafikaje nyumbani? Na wakati nishazunguka, tulishapitia Mbeya, tumezunguka mpaka siku moja Tampanda, tumerudi mpaka Tabora, tumekuja Mwanza. Umeona? Na hajanipa hela. Umeelewa? Mpaka nafika nyumbani kwake usiku na tulilala Dodoma. Pale Dodoma mimi tumelala pale. Mimi sukula. Kuna mtu tu bahati nzuri nikutana naye pale, tunajuana naye, alinipa shilingi 6,000. Umeelewa? Kwa jamaa mmoja aitwa Tony. Tulilala chumba kimoja, anaishi Morogoro. Umeelewa? Asubuhi tukaanza safari. Kweli mama yake mzazi aliingia ndani akasema mbona mjabeba mafuta alizeti Singida? Kama mama sisi mimi rudi hatuna hela. Umeelewa? Alichokifanya yule mama aliingia ndani, kwa kweli Mwenyezi Mungu azidi kumjalia. Aliingia ndani, alitoa shilingi 10,000 akanipa mimi. Saa 6 usiku tumeingia da. Akaniambia usimwambie kudabua, ambaye ndio dereva wake Ney. Usimwambie, akanipa mimi 10,000. Nikarudi hapa nyumbani. Nafika hapa nyumbani kwa moto umewaka. Mama mwenye nyumba anataka hela yake. Mama nyumbani ananiambia watoto hivi na hivi. Kwa hiyo nikabaki nakuta nazidi kufanya nini? Nazidi kuumia. Umeelewa? Tumeenda basi, mimi ni mtu mmoja ni mvumilivu sana katika majukumu yangu ya kazi. Umeelewa? Tumetoka tumeendelea kufanya kazi pamoja, ananiita bwana uko wapi? Niko sehemu fulani, nataka bouncer wawili. Kwa hiyo kipindi fulani kwa nagawa msaada Manzese wa mama wajasiriamali. Wale mabouncer, kila bouncer alimlipa 20,000 kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Na mabouncer wapo. Umeelewa? Walipewa 20,000. Umeelewa? Wakaanza kunilaumu mimi. Nikasema jamani, sio mimi. Umeelewa? Sasa tutafanyaje? Bora umepata hiyo kuliko ukibaki nyumbani. Umeelewa? Au kuliko kwenda ukaiba. Basi tumeenda tena, akasema ni kuna video inashutiwa Bagamoyo, nataka mabouncer. Tumeenda kule. Mimi kama binafsi alinipa shilingi 10,000. Wale mabouncer walipa 20,000 tena. Umeelewa? Tuka Bagamoyo tukarudi hapa. Toka saa 12 asubuhi tumekuja kumaliza ile video saa 3, saa 2 hivi. Sisi tunarudi hapa mjini. Mimi narudi mjini na shilingi 10,000.
Umesema wenzio aliwapa 20,000 20,000, wewe akakupa shilingi 10,000.
Mimi akanipa 10,000.
Na ukizingatia wewe ndio ulikuwa bouncer wake official.
Mimi ndo bouncer wake.
Kwa nini unadhani alifanya hivyo akawathamini kidogo wenzio afu akakupa wewe kiasi kidogo?
Mimi kitu alichoniambia, akaniambia wewe haitaki kuongea sana, ni taarifa niliyopewa.
Na baadhi ya jamaa mmoja ambaye ndo meneja yake mpaka sasa hivi yuko naye, anaitwa Jizo. Jizo. Hey, akasema wewe unatakiwa kulalamika sana, unavyolalamika sana wenzako watajisikiaje? Wewe ni mtu wa kampuni. Ndio kauli niliyopewa.
Kama umeiangalia vizuri ile video, Ney mle ndani amesema kwamba watu kama yeye ndio wana deserve au wanastahili kuwa na mabaunsa kutokana na kuwa na historia mbaya kidogo. Kwenye ile video ndivyo alivyokuwa ameongea. Akasema watu kama yeye, design kama yake, lakini sio kama hawa madanga ambao wanakuwa wanapata mabaunsa, ni kama kutowathamini mabaunsa. Kwa wewe ambavyo unayemfahamu Ney, ni kweli Ney na mambo ambayo alikuwa sio mazuri, ana deserve kuwa na mabaunsa?
Labda mimi niseme kiufupi, kwa mimi jinsi nilivyomjua, sijaona kitu kibaya kwake. Umeelewa? Sijaona ubaya wake. Labda sijui hizo nyimbo anazoimba labda kwa sema wasanii wenzake labda kwa kuogopa. Umeelewa? Lakini mimi binafsi sijaona ubaya wake ulikuwa ni wapi. Umeelewa? Au ana ugomvi na watu, mimi siwezi kujua. Kwa sababu huwezi kujua pengine kwenye mitandao yake ya kijamii, pengine kuna mtu anachat naye vibaya au anagombana naye, pigana simu, mimi sijui. Kwa hiyo mimi siwezi kulifahamu sana. Lakini mimi najua kwamba ni mtu ambaye anafanya naye kazi, na mimi nashukuru Mungu toka nimeweza kufanya naye kazi hajawahi miaka zaidi ya miaka kama 4 5. Umeelewa? Hajawahi kuniambia bana jitu pengine niliweka hata ka 50,000 kangu sehemu, sijakaona hata siku moja.
Kwa mwaminifu sana. Ney, kwa neno moja unamwambiaje?
Mimi kiufupi labda niongee kitu kimoja. Kwa kauli aliyoiongea, mimi binafsi sijaipenda, mimi ndio imeniuma sana. Mpaka nikajiuliza maswali. Kwa hiyo hata mimi alikuwa ananitumia katika majukumu yake, aliniona mimi ni wa uwanja wa fisi au leo anakuja anaongea kitu kama hiki na yeye bado safari yake bado ni mbichi. Umeelewa? Hana je, boza mtu ujue hata serikali ilitamka tamko kwamba haitaki mifuko ya plastiki kwa sababu kutengeneza mazingira katika nchi yetu. Lakini serikali ilivyoongea vile tayari ishatengeneza miundombinu ya kutengeneza nini ili Watanzania wazidi kufanya nini? Kupata vifungashio vingine ambavyo viko bora zaidi. Na kweli Watanzania sasa hivi tusharidhika na nini? Na vile wanavyovitumia. Kwa hata yeye pia ilibidi aandae sehemu kwamba ana uchungu na mabaunsa. Aandae kampuni, bali nimefungua kampuni mabaunsa, acheni kufanya kazi nao madangaji sijui au si ma DJ au ma MC au watu wasiokuwa na hela. Njoeni hapa ili mfanye nini? Mfanye kazi niwalipe mshahara mzuri. Au angetuita, jamani mabouncer ina shida mabouncer 20. Watu wangeenda, jamani sikilizeni kuna 1 2 3. Staili mliokuwa nayo sasa hivi nyinyi mabouncer pengine mko official au hivi na hivi, haifai. Hebu jaribuni kubadilika kwa staili hii. Tungemheshimu na tungempa hata uongozi wa kutusimamia. Umeelewa? Lakini kitu alichokifanya kutengeneza ile kitu kuja kuitia kwenye mitandao ya jamii Instagram ni kitu ambacho ametufezesha. Hata kama si mabouncer wenzetu walikosea, sisi wenyewe tuna group letu, tuna uwezo wa kuwafuata wale watu, tunawaita chini, tunawaelimisha, tunawapa elimu nzuri, wanaelewa na wakafanya kazi kiweledi. Kwa sababu hata wale wafanya ile kazi wamekosea, lakini ni njaa. Kwa sababu unakuta mtu kaamka asubuhi hana hata 100, anapigiwa simu kazi kama ile, hata kama 30,000 ataenda kufanya. Sasa hilo ni swala sisi mabouncer kujiboresha ili hata wanaotutumia wajue umuhimu wetu. Ndio mimi nasema kitu kimoja, labda sio vizuri kuongelea, lakini napenda ni mpe maisha marefu sana Diamond. Diamond ni mtu ambaye anajua thamani ya wafanyakazi. Ameweza kama anaweza kumiliki mabouncer 20. Na bouncer akitoka pale akirudi nyumbani watoto wanapishana chooni. Mabouncer wanaishi vizuri, wanakula vizuri. Yule ndo mtu wa kuongea. Lakini sio mtu kane wa mitego. Hajawahi kumiliki mabouncer hata watatu zaidi ya mimi. Umeelewa? Leo anaongea kitu kama hiki. Je, kuna bouncer gani atakuja kufanya kazi? Au ataandaa tamasha, nani ataenda kufanya kazi? Labda aende Uganda, aende Dubai akachukue bouncer. Lakini bouncer wa Dar es Salaam hawezi kumpata. Umeelewa? Kwa kitu kama kile mimi kiliniuma. Na sio mimi tu, hata ukiingia kwenye group letu kila mtu analia. Kwa nini? Mpaka wengine wanasema hivi, kwa nini wanatufanyia kitu kama hicho?
Kwenye group lenu labda mlitoa uamuzi wowote?
Ya, kwenye group letu tulitoa uamuzi na kila mtu sasa alifanyia kazi. Umeelewa? Kila mtu alifanyia kazi. Tena hata kwenye group letu kuna baadhi, kuna mwandishi yuko mle naye akasema ni hata mimi nitaomba, mimi mwenyewe ni bouncer lakini nipo ni mwandishi, nipo kwenye ile group, nitalifanyia kazi ile swala. Umeelewa? Ehe.
Kwa hiyo nikaona basi itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kumfuata mtu atasema bwana amenifuata hivi na hivi. Ndio maana yeye alivyotumia yeye, kwa kweli sisi hatujapenda.
Okay. Mbali na Ney wa Mitego, kuna msanii yoyote ambaye umewahi kufanya naye kazi?
Mbali ya Ney wa Mitego au nikiwa Ney wa Mitego, kuna baadhi ya wasanii walikuwa nafanya nao kazi, wananiita, umeona. Lakini baadaye nikaona sasa, kwa sababu kwa wale wasanii wa muziki nikaja nika wa cancel, kwa sababu siwezi ni kuonekana kuna Nay alafu kesho niko na msanii mwingine. Hata kuna video moja niliitwa, nilikataa kwenda, umeelewa, nikatafuta bouncer nikapeleka, umeelewa, wakafanya kazi. Ila kuna baadhi ya huyu mmoja anaitwa Ringo. Ringo msanii wa comedy ashaniita kwenye kazi zake kama mbili. Nimefanya kazi, akaniambia Jitu, mimi nataka kazi yangu. Nikamwambia sawa. Alinipa hela nzuri. Alinipa 150,000. Umeelewa? Niliona kama kanipa almasi kwa sababu sijawahi kuipata ile hela. Kwa nako na tajiri nayefanya kazi sijawahi kuipata. Umeona?
Kwa hiyo unataka kusema Nay alikuwa anakupa kiasi gani? Tudodosee kidogo.
Ndugu yangu, swala la budget alikuwa ananipa, nikisema ni kitu cheap kama alivyoongea yeye, sisi mabouncer wa cheap, basi na yeye alikuwa ananitumia mimi ni cheap. Umeelewa? Alikuwa anatumia mimi ni cheap. Labda nikwambia kuna kitu kimoja ambacho hata wewe nikikwambia kama mwandishi roho inaweza kukuuma sana. Mimi nilikuwa na mwanamke aliniachia mtoto mdogo sana miezi 8. Nilikaa naye hapa nyumbani. Nilimfuata Nay, mimi ndo bouncer wake, nilimfuata kama bosi wangu. Nina shida. Kama ni mtoto ninaye, mamake kaondoka. Sielewi namleaje, ana miezi 8 mtoto atembei. Mama mtu kaondoka. Umeelewa? Nay, haki ya Mungu hapa nilipokaa. Tena niko pale Free Nation Studio. Akaniambia subiri, akaja akanipa shilingi 20,000. Akaniambia natoka, subiri nikirudi utasafiri. Anarudi anipigia simu, naenda Kimara nyumbani kwake na mtoto wangu nimembeba. Naenda pale ananipa tena 25,000. Ndio nisafirishe na mtoto nipeleke kwa bibi yake. Na mimi naishi Songea. Na nyumba kwangu anapajua. Umeelewa? Niliishiwa pozi sana.
Pole sana ise.
Lakini nashukuru Mungu nilifuata process zote, nilienda serikali za mitaa, nikaenda polisi. Nashukuru alinipokea vizuri. Na mtoto wangu watu, kuna mtu mmoja anaitwa Best, ana hoteli yake pale Ubungo, Best Point. Yule mzee Mungu naye azidi kumbariki. Na pamoja yeye na mke wake. Walinipa hela. Mimi kweli nikasafiri na mtoto wangu, nimembeba kwenye gari mpaka watu wananishangaa mpaka nyumbani. Namsafisha mtoto wangu, nampeleka nyumbani. Mpaka leo ninavyoongea mtoto wangu anatembea. Mamake mpaka leo simjui alipo. Umeelewa? Nikikuonyesha hata picha kwenye simu ya mtoto niliachwa ikiwa hivi, huwezi amini.
Kwa analelewa na bibi yake.
Mpaka mimi na watoto wapo wawili.
Wote mama zao hawapo.
Umeelewa? Huyo mmoja mamake yupo huko Songea. Ila sasa nikaona kwamba mtoto kuishi kwa kule kutokana na malezi ikawa tofauti, kutokana na mimi kipato changu, jinsi ya kunituma hela kwa mama mtu, nitume hela kwa mama, nikaona. Kwa hiyo nikafanya utaratibu, nikamchukua mtoto kule wa kike aitwa Janet, nikamleta kwa mama. Kwa hiyo naye akae na mama, nimwanzisha shule, kwa sasa hivi yuko anasoma, yuko shule. Kwa hiyo na yule mdogo naye kampeleka, kwa sasa ndo amekuwa kama mtu na mdogo wake, ndo anaishi pamoja na bibi yao. Kwa hiyo sasa hivi ndo wapo kule.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.